Déjà, tu t'es déjà envoyé les liens, nous sommes déjà en direct. Tu as déjà tout ma lien, nous sommes déjà en direct. Hein?
Ile link ilishapatikana.
Nishakutumia zamani, nishatuma zamani.
Ulimtumia nani?
Ule mwenye nipatia nimero yake. Wala mwenye yako fungula telefoni tu nikuandikia.
Mi problem siko connect.
Amani Kivu TV.
Acha nikuletee telefoni.
Tuko déjà na mavi.
Voilà.
Ta telefoni comme ça ni
Mimi nawaza hivi. Bofu iko hivi. Mimi nawaza hata ba maina hata bafanye ile
Sio connect kwa internet.
Ndio
Ilishaanza deja
wache ba manager na sisi manager. Beba tatoka wa kwanza maana tusirate. Naona shida.
Nitafutie
Tuki bakatalia. Kama ule bwana anaweza ita ule mama sasa bila shaka ubi ile kakati bila shaka na kila kuta anasema sipendi tena. Ndi.
kama nasema nini tena. Unasema ni
Amani Kivu TV.
mbona sipati
YouTube. Vita haribika. Ya munyama bila tena riko tata vingi. Ya hospitali. Hapana ku Google.
Amani haya kwa YouTube.
YouTube. YouTube ndio ya bien, ndio ya qualité. Ndio watu wote wanapenda. Cha tumia ule bwana anasha partager mais wewe sasa ndio kutumia. YouTube kwa pimu.
YouTube. Mbona iko?
Haizi kosa. Haizi kosa, mko sote ko caché.
Meza kosa kutatua hesabu
Bani caché mwingine application YouTube haizi kosa.
hii.
Tuangalie bien, tuangalie tuko posé.
Sawa.
Siona YouTube yo.
Sasa uende kwanza kisha kwa kitu kinapigana.
Sione. Ndio.
Pita deja serikali.
Chunga. Acha tuone.
Loma ni partager photo njoko na lien bien juu nitumia.
Wewe.
Sina yasha partager tuko déjà na 13 vues. Amani Kivu TV, YouTube, Facebook ni ile ile.
Sitaweza kula.
Kulichora msalaba, mwanamke awe msalaba ni makosa. Mwanamke awe msalaba.
Maisha ya mama.
Shalom, eh? Shalom. Maisha ya marehemu Mama Mpala Shabani Adolphine. Mama Mpala Shabani Adolphine alizaliwa Panzalia tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka wa 1941 ndani ya grupema ya Bangoma, sheferia ya Bakisi, teritwari ya Shabunda, province ya Sud Kivu, katika nchi ya Republique Democratique du Congo. Ni mtoto wa baba Shabani Lubumba Nicola na mama Tulia Philomene, mzaliwa wa Wasezia ndani ya grupema ya Beigala. Alikuwa mtoto wa pili kati ya watoto ine wa hayati baba Shabani Lubumba Nicola. Marehemu aliolewa na baba Lora Mulamba wa Kilimba, na katika maisha yao ya ndoa walipata kuzaa watoto 7. Ndani yao tunawakuta dada Bahati Mulemba Lidi, kaka Bwilombe Mulemba Adolf, kaka Mwanga Mulemba Adolf Gaston, kaka Nkakwa. Anaacha wajukuu 25, wajukululu 2, wote ni wafie. Maisha ya masomo. Mama Mpala Adolphine maisha ya Kikristo. Mama Mpala Shabani Adolphine alikuwa Mkristo mkamilifu katika kanisa yetu ya Katoliki ambako alibatizwa ndani ya dioseze ya Uvira mu mwaka wa 1975, na katika mwaka ule ndio alibatizwa na kufunga ndoa. Asante sana.
Ndugu wapenzi, tusimame tuendeleshe ibada takatifu ya misa na kumwombea marehemu Adolphine Mwenyezi Baba Mwenyezi Mungu amwingize katika ufalme wake wa mbingu. Tunamuungania Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwa nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapasho yangu, kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira wa siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, muniombee kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele.
Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie. Adolphine Mpala Shabani, uliyemwamuru atoke katika dunia hii na kukuendea wewe, umufanyizie huyo aliyemwaminia mwana wako apokelewe mbinguni.
Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako anaishi na kutawala nawe pamoja na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Mwisho wa watu wema na waovu. Roho za watu wanyofu zimo mikononi mwa Mungu, wala masumbuko hayatawashika. Machoni pa watu wapumbavu walionekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao kulizaniwa kuwa msiba, na kutenga kwao mbali nasi kulizaniwa kuwa upotevu, bali wao wakaa na amani. Watu wanawaza kwamba wanyofu hao wamepewa adhabu, bali wao wamepewa uzima wa milele sababu ya matumishi yao. Baada ya kupatilizwa kidogo, watapokea mema makubwa, kwa maana Mungu amewajaribu akawaona kuwa watu wema. Kama vile dhahabu inavyojaribiwa katika moto, hivyo Mungu amewajaribu, amewapokea kama sadaka ya kuteketezwa. Wakati watakapoangaliwa na Mungu, wao wataangaa, watametameta kama ndimi ya moto zenye kuchoma manyasi. Watawahukumu mataifa, hawatawatawala makabila. Naye Bwana atakuwa ufalme wao milele. Ndilo neno la Bwana. Bwana ni mchungaji wangu. Bwana ni mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sikosewi na kitu. Anipumzisha katika malisho mabichi, anipeleka kwenye maji matulivu, anipatia nguvu. Bwana ni mchungaji wangu. Aniongoza katika njia iliyo sawa kwa ajili ya sifa ya jina lake. Hata ninapopita katika bonde la giza, siogopi mabaya, kwani wewe uko pamoja nami. Fimbo yako na bakora yako zanituliza moyo. Bwana ni mchungaji wangu. Watandika meza mbele yangu machoni pa adui zangu, unanipaka kichwa mafuta, kikombe changu chafurika. Bwana ni mchungaji wangu. Kweli neema na wema zanifuata siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana muda wa siku nyingi sana. Bwana ni mchungaji wangu.
Bwana awe nanyi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alipofika alimkuta Lazaro amekwisha kuwa kaburini tangu siku 4. Wayahudi wengi walikuwa wamekuja kwa Martha na Maria kuwapa pole sababu ya ndugu yao. Martha aliposikia habari ya kuwa Yesu anakuja, alimwendea njiani, naye Maria alikuwa akikaa nyumbani. Martha akamwambia Yesu, "Ee Bwana, kama ungelikuwa hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua kama lolote utakalomwomba Mungu, Mungu atakupa." Yesu akamwambia, "Ndugu yako atafufuka." Martha akaitika, Najua kama atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Anayeniamini hata atakapokufa atakuwa mzima, na kila mtu aliye mzima na kuniamini hatakufa milele. Je, unasadiki neno hilo? Martha akajibu, ndiyo, ee Bwana, nimesadiki kwamba wewe ndiwe Masia, ndiwe mwana wa Mungu, ndiwe yule anayekuja duniani. Tushangilie neno la Bwana. Tunakusanyika humu nyumbani mwa Mungu ili tuweze kumsindikiza mama na tate yetu Adolphine Mpala Shabani. Kama vile Ayubu amesema, Mungu amepana, Mungu amechukua, jina lake lisifiwe. Hapa duniani tumekuja kutembea, mbingu ndiyo mji wetu, ndiyo kwetu. Tunakuwa kumwombea mama na tate yetu, Mungu ampokee katika ufalme wake. Katika maisha yake tumesikia kama alikuwa mtu mzuri, mtu mwema, mtu mnyofu. Na katika somo la kwanza tumeambiliwa ya kuwa mtu mzuri anapewa zawadi ya milele anapofariki, sababu maisha yabadilika, lakini haiishe. Kwa mtu anayemtumikia Mungu, anapotoka katika maisha hapa duniani anaingia katika maisha ya milele, na ndiyo mazuri kuliko ingine. Ile inaomba imani, sababu mwenye imani anajua kama Mungu ndiye ameumba mtu na ndiye anamuita. Katika Injili, Martha na Maria wamepoteza kaka yao. Ni uchungu kali sana. Martha anamwendea Yesu akimwambia, ungelikuwa hapa kufuatana na urafiki unao na Lazaro na gisi unapenda jamaa letu, hakika ndugu yangu hangalifariki. Kristo anahakikisha, anamwambia atafufuka. Anayeniamini hata atakapokufa atakuwa mzima. Ile ni neno la kitulizo, neno la muhimu ambalo tunapashwa tia moyoni mwetu na kujua kama Mama Adolphine alienda kupotea, amerudi kwa Mungu alikotoka. Na tutamuomba yeye Mama Tate Adolphine atuombee kwa Mungu, aombee jamaa aliloacha, aombee nchi yetu ambayo inapatikana katika shida, tabu nyingi sana, aombee hawa wote wanaomsindikiza. Tunapopoteza, tunapoona ndugu yetu anaitwa na Mungu, ni wakati ule kila mmoja naye anapaswa tayarisha yake safari, sababu kifo hakiogopi miaka, hakina urafiki sababu ya miaka, hakiogopi masomo, hakiogopi utajiri. Unapozaliwa tayari unaweza kufa, na unaposafiri ukiingia pale mkaburi, utaona kama wale waliofariki ni wa miaka yote, kwa wabebe, kwa watoto wachanga, kwa wajene, kwa marie, wa célibataire, kwa wazee na kadhalika, sababu kila mmoja kati yetu hana garanti kama atafika kwa miaka ya Mama Adolphine, na mwenye atafika hapo ni mapenzi ya Mungu, sababu tunaishi kwa neema.
Yafaa kutayarisha kila siku. Unapoona wananola mwenziwe, tia maji mkichwa na wewe utayarishe kichwa, sababu kuna saa yote itafuata. Inawezekana ni mimi au wewe, lakini hakuna mwenye anajua. Ndio sababu kutayarisha kila siku ni ya muhimu. Yeye Mama Adolphine amemaliza safari yake. Kwa ile msalaba wanatia RIP, RIP ni Kilatini, ile inasema Requiescat in pace, apumzike kwa amani. Nasi tunamsindikiza, nasema kwa jamaa ya Mama Adolphine, tunapana mara ingine tena pole. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Ndugu wapenzi, tusimame sasa tumuombee tena mama yetu Adolphine Mbala ambaye ametuacha.
Kwa ajili ya wale wanaoteswa rohoni au mwilini, ili wasizani kama wameachiliwa na Mungu, lakini wamtumainie yeye muweza vyote. Ee Bwana, utusikilize. Ee Bwana, utusikilize. Kwa ajili ya marehemu mama yetu Adolphine, ili aokolewe naye katika uwezo wa giza na mahali pa mateso. Ee Bwana, utusikilize.
Ee Bwana, utusikilize.
Kwa jamaa aliyoiacha, ili Mungu mwenyewe aitulize tena ikae katika masikilizano na amani na mapendo. Ee Bwana, utusikilize.
Ee Bwana, utusikilize.
Kwa ajili yetu sisi tunapomsindikiza mama yetu Adolphine, ili kifo chake kitukumbushe kama kwa yule aliyemtumikia Mungu maisha ya milele inaendelea katika ufalme wa mbingu. Ee Bwana, utusikilize.
Ee Bwana, utusikilize. Ewe Mungu, kimbilio na nguvu yetu, usikilize sala za waamini wako, ili hayo tunayokuomba kwa matumaini tuyapewe kwa mapendo yako, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Tolea sadaka hii kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako mama na tate yetu Adolphine. Tunakuomba kwa upole umfanyizie huyo aliyemwaminia mwana wako kwa Mwokozi mwema, amkute sasa kama mwamuzi mwenye huruma anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Tuinue mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli yafana ni haki yatupasa na kuleta wokovu kukushukuru siku zote na popote, e Bwana Baba Mtakatifu, Mungu mwenyezi na wa milele, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Katika huyo matumaini ya ufufuko wa heri yatujulikana, ili sisi tukiona uchungu sababu inatupasa kufa, tutulizwe na ahadi ya uzima wa milele. Kwa waamini wako, e Bwana, uzima haupotei, ila unageuka, na mwili ndiyo nyumba yao duniani inapoharibika, makao ya milele yatayarishwa kwao mbinguni. Na kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na wakuu, pamoja na majeshi yote ya wenye heri wa mbingu, twaimba wimbo wa sifa yako tukisema kwa sauti moja: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa ulimwengu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, ndiwe mtakatifu kweli na asili ya utakatifu wote. Tunakuomba utakase matoleo haya kwa baraka ya Roho yako, yageuke kuwa kwetu sisi mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku ile alipotolewa akikubali mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kuleni wote, kwani hii ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo kisha kula, akatwaa na kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kunyweni wote, kwani hiki ni kikombe cha damu yangu ya agano jipya na la milele, itakayomwangika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hiyo kwa kunikumbuka. Ndilo fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako, tunaungama ufufuko wako mpaka utakapokuja. Ndiyo maana tukikumbuka kufa na kufufuka kwake mwana wako, tunakutolea Ee Bwana mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunakuomba na tunakusihi ili tukipokea mwili na damu ya Kristo tuunganishwe na Roho Mtakatifu katika umoja. Uikumbuke e Bwana eklezia yako inayoenea duniani kote, uikamilishe katika mapendo pamoja na Papa wetu Leo wa 14 na askofu wetu Francisco Saveri Maroi na mapadri na mashemasi na wote wenye kuitumikia eklezia. Umkumbuke mtumishi wako mama na tate yetu Adolphine Mpala, uliyemuita kwako siku hizi atoke katika dunia hii.
Umfanyizie yeye aliyeungana na mwana wako akifanana naye katika kifo chake, aungane pia naye katika ufufuko. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliopata kulala na matumaini ya ufufuko, na kwa namna ya pekee tunawakumbuka Shabani, Lubumba, Tulia, Filomene, Musa Azoni, Dieudonne Kiungita. Na kwa huruma yako wakumbuke marehemu wote, uwapokee katika mwanga wa utukufu wako. Tunakuomba utuhurumie sisi wote tupate kusharikia uzima wa milele pamoja na Bikira Maria mzazi mtakatifu wa Mungu, na Yosefu mume wake bora, na mitume na watakatifu wote waliokupendeza tokea dunia hii, tuweze nasi kusifu kwa shangwe kuu katika Yesu Kristo mwana wako. Kwa ajili yake, pamoja naye na ndani yake, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, sifa na heshima yote milele na milele. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuopoe katika maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utupatie amani katika siku zetu, utusaidie kwa msaada wa huruma yako, tuepuke dhambi siku zote na tukingwe na masumbuko yote, maana tunangojea kwa matumaini heri ya kuja kwake Kristo Yesu Mwokozi wetu.
Kwani kwako ufalme, uwezo na utukufu milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, na waachia amani, nawapa amani yangu. Usiangalie dhambi zetu sisi, lakini imani ya Eklezia yako. Ukubali kuijalia amani na umoja kama vile unavyopenda, unaishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe nanyi siku zote.
Iwe pia nawe.
Peane amani.
Mungu mwana wako ametuachia chakula cha njiani katika sakramenta ya mwili wake. Tunakuomba umfanyizie mama na tate yetu Adolphine aweze kwa nguvu ya Ukaristia huo kuifikia karamu ya milele ya Kristo anaishi na kutawala milele na milele. Kae kidogo na utaki kwa neno la jamaa.
Tunashukuru mama mzazi alikuyaka huku kulia ndugu yake na magonjwa ikamkamata, ndio tuna magonjwa ikafika kumkamata huko, na gisi anafika ku Mungu anafika kumuita. Ndio tunashukuru watu wote wenyewe wanatusaidia kwa hii magumu kutusindikiza, na tunalomba Mungu amtie pahali yake mikono yake. Ndio
Hamjambo tena. Ndio, kitu ya kwanza tunawashukuru nyinyi wote, tunashukuru jamaa yote, jamaa ya wajomba, jamaa ya wandugu, jamaa zetu zote za makanisa ambazo ziko hapa. Sasa zaidi tunashukuru padiri. Programu ambayo tulikuwa tunampatia mais aliendelea kutuvumilia. Sasa en principe tulipasha kuanza na 9h, lakini tukachelewa. Na kwa roho mzuri ya baba padiri akaitika akakubali kutuvumilia. Sisi mama alituadibisha avec une bonne moralité na katika maisha ya kupenda kanisa. Donc na ndio vile tulipenda kilio yake ipite dans cet amour là na hali ya watu kupendana. Donc hakuna mengi, tunawashukuru nyinyi wote kwa kuweza kujidisponibiliser. Hiyo presence yenu hapa inaonyesha namna gani mnatupenda. Asante. Également watu wanatoka hapa, tutaenda directement Ruzizi kuma cimetière, na wakati tutatoka kuma cimetière tunajielekeza nyumbani huko Rukumbuka ambako kutakuwa ka cérémonie kidogo. Ndio. Na niliona mjomba anasema kama ana nia ya kuongea kidogo, kama unaruhusu anaweza kusema.
Shalom. Na sisi sawa vile wandugu wa mama Adolphine tunashukuru sana namuna mama dada yetu alikuwa mshauri sana wa jamaa, sisi tunaipoteza sana, na ndio maana tukarudia batoto wale wabakia baleane mzuri sana. Kama banaona umoya wiko nakosa, wamshaurie tu namuna wazazi wao walikuwa wanawakamata. Na tunashukuru tena kanisa namuna wanasindikiza dada yetu, tunasema asante, Mungu awabariki.
Ndugu wapenzi, tunataka timiza sasa mapasho yetu ya Wakristo na kuzika mwili wa mama na tate yetu Adolphine. Basi kwa imani tumwombe Mungu anayepatia watu uzima, ili kwa nguvu yake afufue mwili huu wa mama yetu tutakaozika inayopatikana hapa kanisani.
Bwana Yesu Kristo akubali kuingiza roho yake katika shirika la watakatifu na waamini wake. Amuhurumie siku ya hukumu, amuokoe katika mauti, amuondolee madeni yote ya dhambi, ampatanishe na Mungu Baba yetu, amchukue mabegani mwake mwa mchungaji mwema, amlete mbele ya mfalme wa milele, amjalie furaha ya milele pamoja na watakatifu wote.
Wapumzike kwa furaha, wapumzike kwa furaha. Ndugu na wote waliompenda Mungu, wapumzike kwa furaha. Ndugu na wote waliompenda Mungu, wapumzike kwa furaha. Wenye kufa ndani ya Kristo wameshinda mauti ya Yesu mwenyewe. Wapumzike kwa furaha, wapumzike kwa furaha. Ndugu na wote waliompenda Mungu, wapumzike kwa furaha. Ndugu na wote waliompenda Mungu, wapumzike kwa furaha. Nyota ya asubuhi itang'aa, siku nitatangaza sifa yake Bwana. Siku machozi yangu yatakauka, siku hiyo nitamwona Mungu wangu, siku hiyo nitamwona Mungu wangu. Yesu Kristo uliyeshinda kifo, moyo wangu unamtafuta Mungu mzima. Siku hiyo nitaona sura yake, siku hiyo nitaona sura yake. Nyota ya asubuhi itang'aa, siku nitatangaza sifa yake Bwana. Siku machozi yangu yatakauka, siku hiyo nitamwona Mungu wangu, siku hiyo nitamwona Mungu wangu. Nimeona malaika akisimama katika jua, akaita ndege zote kwa karamu ya Mungu wetu, akaita tena watu hodari wote, wakubwa na wadogo, wakula karamu ya Mungu iliyo kubwa. Nimeona malaika amesimama katika jua, akaita ndege zote kwa karamu ya Mungu wetu, akaita tena watu hodari wote, wakubwa na wadogo, wakula karamu ya Mungu iliyo kubwa.
Tusimame tumwombee Mama Delphine. Enyi watakatifu wa Mungu, njooni kumsaidia. Enyi malaika wa Mungu, mjongeeni, ijibie, ipokeeni roho yake, ichukueni mbele ya Mungu aliye juu. Ipokeeni roho yake, ichukueni mbele ya Mungu aliye juu.
Aliyekuita akupokee, nao wa malaika wakuchukue mbinguni. Ipokeeni roho yake, ichukueni mbele ya Mungu aliye juu. Raha ya milele umpe, e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Ipokeeni roho yake, ichukueni mbele ya Mungu aliye juu. Tuombe. E Baba mwenye huruma nyingi, mikononi mwako tunaweka roho ya mama na tate yetu Adolphine. Tunatumaini kweli ya kwamba kwa nguvu ya Kristo aliye mzima atafufuka siku ya mwisho pamoja na wote waliofariki katika Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya mema uliyomjalia mtumishi wako Adolphine katika maisha yake yote hapa duniani. Mema hayo yalikuwa kwetu alama za wema wako na za ushirika wa watakatifu katika Kristo. Basi ee Bwana, kwa huruma yako usikilize sala zetu, umfungulie mtumishi wako mama na tate yetu Adolphine milango ya mbingu. Nasi tunaobaki huku tutulizane kwa imani mpaka tutakapokutana wote katika Kristo na kukaa milele karibu nawe pamoja na mama yetu Adolphine, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Malaika wakusindikize mbinguni, wafia dini wakukaribishe unapofika huko, wakupeleke katika mji mtakatifu Yerusalemu. Tunatoa mkono wa pole mara nyingine kwa jamaa iliyokumbwa na msiba huu. Mungu apokee mama na tate yetu katika ufalme wake. Pole sana kwa ninyi wote. Bwana awe nanyi. Awabarikie Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni mkamsindikize mama na amani ya Kristo.
Non, iko en décomposition. Nani dada iko kwa sio iko wanatia television, anasema ionekane mzuri kama tunaweza fixer bien.
Iko bien fixe. Make ile saa television nani connexion ile bouge. Sote kwa bien.
Ilikuwa sawa.
Sio biko wanafuata ba mimi. Tabako wanaandika ma message. Sasa utajua hata mwa. Derike. Mwenye ni sawa kuite. Sawa kuite sai.
Ona ni susi tu kwabo.
Ni sawa kuite. Wako wanalia sasa bana malari.
Tulikuwa tu malaya.
Ndio vile haiko ndio kuite.
Shi tulikuwa hapa tunaona pale tuingie kule tuingie
Ndio nataka kwanza kabisa. Unakulia lakini ni wasi utaona mtu vipi? Hata mimi baliniponda sana mafuta. Batoke.
Batoke.
Si wanje watekamata.
Wale ndio wataikamata.
Tutaingia
Mingi usaidia kusindaenda fo ende na moto juu sijikate.
Wanapashana na moto. Qu'est-ce qu'il faut?
Faut transport.
Kamata motard, haina problème.
Tamlipia kule.
Tutalipia kule.
Sasa. Ndio nani yangu itayarishe mimi sitakuwa rudia kwa nyumba ni après enterrement narudia mkazi.
Tungali kwenda kunyumba ni bien.
Hapana, mimi tuliongea vile.
No.
Mimi batamaliza pale enterrement na ndio mimi narudia kwa nyumba kazi mara moja.
Wewe tufike kwa kule tutaongea.
Tutaongelea kule.
Ndio wasi lomba hata biede Mimi sikwake wa hivi, na waka hivi.
Kwa vyote vikuwe complet.
Siwezi kukoroga.
Na Nico.
Asa nitole moto watamlipia kule. Watakuwa analeta shida. Twende basi. Asa nitole moto, nasema nitole moto. Ndio ndakuwa tu mbeleni. Motare twende na wewe. Motare. Motare. Twende kanisa yo. Kombe. Ale retour. Hapana 5000. Tagava batazika tosha maliza misa yote hapo. Kuzika tu tunarudi. 5000 nitapata. Sawa. Bora leo peke 3000 basi. Ruzizi. Ruzizi masimetera leo peke 3000 jidebrouiller basi.
Acha nipande taxi. Twende kanisa yuko cimetière.
Bose mkisha kustadi. Ndani. Eh?
Kwa nafasi mwamla.